Okay, asante. Tungependa kutoa ufafanuzi kwa wanachama wetu mawakili kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakijadiliwa kwenye mitandao ya mawakili, mitandao ya kijamii na zaidi sana ambapo tuliona gazeti la Mwanahalisi na yenyewe likiripoti kuhusu mambo eti Tanganyika Law Society kwa fukuta. Sisi kama viongozi wa taasisi hii inayoheshimika sana ya tasnia ya haki tumesikitika kwa sababu yako mambo mengi yanazungumzwa, mengi ambayo hayana misingi kabisa, na mengine yanazungumzwa katika lugha ya kejeli na mengine yamefika katika lugha ya kashfa. Na hatua tumezichukua, na mimi binafsi kama mimi Harold Sungusia nimechukua hatua binafsi za kulinda image yangu, na muda wowote tu nitawaambia kwamba kesi yangu dhidi ya gazeti la Mwanahalisi inakuja lini. Nimefungua nikidai fidia kwa sababu ya kashfa ambazo nimepewa. Lakini hilo ni jambo dogo ukilinganisha na taasisi yetu kubwa Tanganyika Law Society, taasisi ya heshima ambayo ina miaka 70 sasa, na wanatokea watu kudhalilisha au kuzungumza maneno ambayo yanaweza yakasababisha taswira njema ya taasisi yetu ikapata shida. Sasa mambo ya msingi ambayo tulidhani tuyatolee ufafanuzi hasa kwa wanachama wetu ni yako kama manne au matano, lakini mimi nitazungumzia makubwa mawili makubwa kabisa ambayo yamekuwa na utata. La kwanza nitakalolizungumzia ni kuhusiana na marekebisho yaliyofanywa kuhusu sheria katika sekta ya sheria, marekebisho ya sheria kwenye sekta ya sheria ambayo yalifanywa na ule mswada ukapitishwa kuwa sheria na kuwa sheria kuanzia tarehe 1 mwezi Disemba mwaka 2023. Na jambo la pili nitakalolizungumzia, nitazungumzia swala zima la amri ya mahakama ambayo tuliipokea ikizuia mkutano wetu wa dharura ambao tulikuwa tuufanye tarehe 16 Disemba 2023. Yako mambo mengine ambayo ni ya kiutendaji zaidi ambayo mkurugenzi mtendaji atayatolea ufafanuzi yanayohusiana na masuala ya ripoti sijui za fedha, mafunzo haya ya mafunzo endelevu ya mawakili CLEs. Haya ni mambo ya operation, sio mambo ya rais wa taasisi kuzungumzia. Ni masuala ambayo yanaweza kuzungumzwa na management kwa ngazi yake. Kwa hiyo ningependa pia wanachama wapate ufafanuzi kwa baadhi ya masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza, yakiwemo swala la haki za wanachama na maslahi yao pale ambapo tumepambana kuyatetea, na Vice President au makamu wa rais atazungumzia pia hatua mbalimbali ambazo tumechukua ikiwemo kuongoza jopo letu sisi kule bungeni kupeleka mawasilisho kuhusiana tunachokitaka kuhusiana na sheria ile ya Tanganyika Law Society ilipokuwa inarekebishwa mwaka jana. Kwa hiyo nianze na la kwanza ambalo ni swala zima la sheria yetu sisi inayotuanzisha sura namba 307. Tunajua kwamba kumekuwa na malalamiko mengi kwamba wanachama hawakushirikishwa, wanachama hawakushiriki. Governing Council ilitoa azimio kwamba tuzire, tususie, tusifanye chochote, tugomee. Mambo mengine ni ya kufikirika na ya kusadikika. Inasikitisha unapokuta mambo haya ya msingi ya kitaifa yanazungumzwa kwa wepesi katika hali ambayo ni ya mizaha, wakati tunazungumzia taasisi ambayo ina miaka 70 sasa ninavyozungumza. Kwa hiyo ni kweli kwamba tulipata taarifa kuhusiana na mswada wa sheria ambao unarekebisha sheria mbalimbali zinazohusu sekta yetu ya sheria, na tulipopata ule mswada tuliusoma katika mitandao ya bunge, kwenye website ya bunge, na kilichofanyika ni kwamba tarehe 8 Septemba mwaka 2023 ndio mara ya kwanza mswada huu uliposomwa bungeni, na ulihusisha kurekebisha sheria mbalimbali. Na sisi Tulipata nakala halisi tarehe 10 Septemba na tukawa tumetoa maelekezo kwamba wanachama wote, kwa sababu unatuhusu sana huu mswada, wapelekewe huu mswada na mwisho wa siku wapeleke maoni yao kwa secretariat yetu iweze kuyaratibu, alafu ipeleke kwenye kamati husika, kamati ya sheria, mambo ya sheria pamoja na utoaji wa msaada wa kisheria na jinsia, Legal Affairs, Access to Justice and Gender. Na baada ya hapo yarekebishwe, yafanyiwe kazi vizuri, yachakatwe, yaletwe kwenye Governing Council, na kisha Governing Council iweze kuyapitia, ikiona yanafaa basi itoe baraka zake, yapelekwe bungeni. Na ukweli ni kwamba tarehe 14 Septemba wanachama walikuwa wamepaswa kushiriki, lakini walishiriki kwa uchache kwa sababu tayari walishaambiwa washiriki kwa kupeleka maoni. Ikabidi sasa waitishe secretariat waitishe kikao online ili watu waweze kutoa mawazo yao. Bahati mbaya sana tunapotangaza masuala mazima yanayohusu haki zetu ni wachache wanajitokeza. Wakati ule tarehe 14 Septemba waliojitokeza, wanachama waliojitokeza kwenye vile vikao vya online walikuwa takriban 26 ambao tunao rekodi zao na majina yao tunayo. Ni hatari sana unapokuta unajadili swala la msingi la taasisi alafu watu hawashiriki tu. Sio kwamba wako busy sana, hapana. Hawashiriki tu, lakini wako wepesi sana kuja kulalamika pale ambapo sheria hiyo itakapokuwa imepitishwa na kuanza kuminya haki zao. Na tarehe 16 tunafahamu kwamba tarehe 16 Septemba kamati yetu sisi hiyo ya sheria ilikaa na ikapitisha yale mapendekezo mbalimbali waliopokea kutoka kwa wanachama na kutengeneza bango kitita, ambalo hilo bango kitita liliwasilishwa kwenye baraza la uongozi tarehe 9 Oktoba, na tukasoma tukasikiliza kilichokuwa kimepelekwa mle, na baraza la uongozi likasema pamoja na maneno mengi yaliyomo mle, sisi interest yetu kama Tanganyika Law Society ni jambo moja tu, kwamba tumekuwa miaka mingi tunaona uchaguzi wa kila mara kila mwaka unakuwa na shida, kwamba angalau kuwe na uchaguzi baada ya miaka miwili au mitatu. Hayo yalikuwa ni mapendekezo ya Governing Council nyingi za nyuma zilizopita, na tumefuatilia hata tulipokuwa tunafanya courtesy visit, kilio chetu kilikuwa ni kwamba uchaguzi una gharama nyingi na uongozi unapochaguliwa unakuwa haupati muda wa kutosha kutekeleza yale ambayo wameyasema. Kwa hiyo tukawa tunaomba kwamba tunaomba iwezekana basi miaka hiyo ya mwaka mmoja mmoja wa uchaguzi ibadilishwe iwe mwaka angalau miwili au mitatu. Hiyo ni jambo pekee ambalo Governing Council ya Tanganyika Law Society ililipitisha kwamba liende bungeni, kwamba kwa kuwa mswada ulikuwa unapendekeza miaka mitatu, kwamba uchaguzi ufanyike kila baada ya miaka mitatu, tukasema hilo ni jambo jema peke yake. Hayo mambo mengine ambayo yalikuwepo yalikuwa na taswira ya kibaguzi, pale ambapo unaambiwa ili uweze kugombea mjumbe wa Governing Council lazima uwe na kampuni ya uwakili inayoajiri wafanyakazi wasiopungua watano. Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake unaanza kuleta matabaka katika chama, kwa sababu sisi sote ni wanachama na kila mwanachama ana haki ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa tukaona hilo sio jambo zuri, hayo mambo mengine yote yaliyoingia hayafai. Na Governing Council tarehe hiyo hiyo 9 tukasema kwamba tukutane na viongozi wa serikali. Bahati nzuri tarehe 10 mwezi wa 10 ilikuwa ni siku ya kupinga adhabu ya kifo duniani, ambapo Tanganyika Law Society ilipewa dhamana ya kitaifa ya kuandaa mdahalo kuhusu adhabu ya kifo, na mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, na tukakubaliana kwamba atakapokuja tuzungumze naye, na ni kweli wajumbe wote wa Governing Council ya Tanganyika Law Society kwa umoja wetu tulikaa na Mheshimiwa Waziri tukamweleza kwamba Tanganyika Law Society kiu yetu ni kuona muda wa miaka mitatu au miwili unarekebishwa, lakini hayo mambo mengine hayafai kwenye ule mswada. Kwa hiyo tunaomba yale mengine yote yaondolewe. Na Mheshimiwa Waziri akasema amesikia kilio chetu na atakifanyia kazi. Na tukasema pia kwenye Governing Council yetu, endapo bunge halitapitisha yale ambayo tumeomba yapitishwe, likiendelea kupitisha yale ambayo wanachama wamesema kwamba hayafai, Basi Tanganyika Law Society itapinga yale marekebisho yenye athari za kibaguzi mahakamani. Na Governing Council ya Tanganyika Law Society ikasema pamoja na mambo mengine kwamba itaongoza hilo jopo la kuhakikisha kwamba sheria hiyo kandamizi au sheria ambayo ina mianya ya kibaguzi inarekebishwa. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo tulilifanya kwa kazi kubwa, na kwa kweli tuliendelea kulifuatilia mpaka tulipopewa taarifa tarehe 17 mwezi Oktoba kwamba kamati ya Bunge ya Katiba ilikuwa inasikiliza huo mswada ili wadau waweze kupeleka maoni. Na Tanganyika Law Society haikukaa kimya. Tulipeleka wajumbe wakiongozwa na Vice President Mheshimiwa Deus Nyabiri, kwa sababu ni high delegation, ni jambo kubwa la kitaifa, jambo kubwa linalotuhusu sisi na maslahi yetu kama mawakili. Ndio maana ujumbe uliokwenda bungeni uliongozwa na jopo linaloongozwa na makamu wa rais kuonyesha uzito wa swala lenyewe. Na wengine nafikiri Mheshimiwa Nyabiri atawataja atakapozungumza alichokisema kule bungeni, lakini kikubwa ambacho ataenda kusema ni kwamba alipeleka maazimio yale ambayo yalipitishwa na Governing Council kuhusu kuongeza muda tu na vile vifungu vingine viweze kuondoka. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa ukubwa wake tulilifanyia kazi. Kwa hiyo unaposikia kwenye mitandao kwamba Tanganyika Law Society viongozi wamesaliti, viongozi hawajachukua hatua, viongozi sijui wamenyamaza, ni mambo ambayo ni ya kufikirika na ya kuchonga. Naweza kusema is a kind of crafted allegations ambazo hazina basis zozote. Kwenye mtu yote mwenye ushahidi kwamba hatukuhusika, ningetamani autoe ushahidi wake, lakini Tanganyika Law Society tulihusika kufuatilia, kuweka marekebisho yanayostahiki ili kwamba tusije tukapata sheria mbovu. Lakini ifahamike pia kwamba sisi sio watunga sheria, sisi sio wabunge. Hapa miongoni mwetu hakuna hata mmoja ambaye anasimama kule bungeni kwa lengo la kutunga sheria. Dhamana ya kutunga sheria kwa mujibu wa katiba yetu iko ndani ya bunge. Sasa anaposimama mtu anasema Tanganyika Law Society ndio imeenda ikapitisha mswada ambao una masharti ya kibaguzi, huyu ni mtu ambaye mimi nashindwa kuelewa kwa nini anabaki kuitwa mwanasheria. Mwanasheria ambaye hujui process ya utungaji wa sheria, unapata wapi ujasiri wa kujiita mwanasheria na kutetea watu na unajiita mwanasheria msomi? Hapo umesoma nini? Anyway, tusianze sasa kulumbana, lakini nitamani tu tutoe tu hiyo, tuweke record very clear. Unapoitwa mwanasheria msomi, tendea haki tasnia yako ya usomi wako, uonyeshe weledi katika mambo unayoyazungumza. Ni hatari sana mwanasheria msomi ukawa unatoa hoja zinazofanana na watu ambao sio wanasheria au sio wenye weledi unaotakiwa. Kwa hiyo ni mambo yanasikitisha sana. Tunaongoza chama cha wanasheria wasomi, sio chama cha wanasheria ambao hawaelewi wanachokitaka au hawaelewi utungaji wa sheria unafanyikaje. Ningetamani kwamba kila mmoja kwa nafsi yake amwelekeze mwenzake anapoona anapotoka. Kabla hujaandika, yafikirie na image yako wewe wakili. Kabla hujaandika kwenye mtandao, jifikirie hicho unachokiandika, wenzako wanakuona wewe quality yako ikoje. Wengine tunadhalilisha kabisa na nafsi zetu na taswira zetu kwa sababu ya yale ambayo tunayaandika kwenye mitandao ya kijamii. Ningetamani sana swala hilo la nidhamu katika discipline yetu ya sheria liweze kuonekana na tuwe na wivu na tasnia yetu ya sheria, tuwe na wivu na hadhi tuliopewa na jamii kama mawakili, tunaitwa mawakili wasomi. Tuonyeshe usomi wetu kwa vitendo, sio kufanya vitendo ambavyo vinadhalilisha ule usomi tunaoitwa nao wasomi, na matokeo yake inadhalilisha tasnia nzima ya mawakili. Inatia huzuni sana. Lakini jambo la pili ambalo nataka kusema ni kwamba katika huo mswada unaohusu sheria ya marekebisho ya sheria iliyorekebisha Tanganyika Law Society Act, sisi kama Governing Council tulitenda haki kwa kusimamia misingi inayosimamia haki za wanachama, lakini pia kuhakikisha hakuna mahali tumeacha gap. Tulienda bungeni kwenda kupeleka maoni yanayozungumzia maslahi ya wanachama wetu. Tumekutana na waziri wa sheria, tumefanya kila ambacho tuliweza kukifanya kwa lengo hilo, na sasa hivi tayari jopo lile la kwetu linasimamia utaratibu wa kuandaa kesi ya kimkakati kwa ajili ya kupinga vile vifungu korofi. Sitegemei sisi kama viongozi au kama taasisi tungefanya nini zaidi ya hapo.
Sisi sio watu wa vita kwamba tunaenda kuchukua mapanga na marungu na kuanza kuvunja maduka ya watu mtaani kwa sababu eti sheria imepitishwa. Sisi utaratibu wetu tunafata misingi ya utawala wa sheria. Hatutegemewi sisi kama mawakili wasomi kufanya vituko barabarani ili kuonyesha kwamba tumesikitishwa na vifungu vibaya katika sheria. Tunajua taratibu za kisheria na ndio maana sisi tunaitwa maofisa mahakama, wanasheria wasomi ambao tutafuata utaratibu wa kisheria kulinda utawala wa sheria. Labda kabla sijaenda kwenye hoja ya pili, nimkaribishe ndugu Nyabiri ambaye ni Vice President wetu atueleze kwa sababu kumekuwa na tuhuma kule bungeni. Tulienda kusema yale ambayo tuliazimia kwenye baraza la uongozi au ni kitu gani mlichokipeleka kule bungeni. Naomba nimkaribishe Vice President afafanue yale ambayo tulipeleka kule bungeni kwa maslahi ya wanachama wetu.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Nianze kwanza kusema kwamba mchakato wa mabadiliko ya sheria sio mchakato ambao unachukua muda mfupi, na ndio maana hata hii sheria tunaizungumzia mchakato wake ulianza kabla uongozi huu haujaingia madarakani. Uongozi huu umekuja kukutana na hiyo sheria wakati tayari mswada umeshasomwa bungeni, na baada ya kusoma mswada bungeni tulivyoupata kama Mheshimiwa Rais alivyoeleza, tukachukua taratibu za namna gani tutaupinga katika vile vipengele ambavyo tuliviona kwamba sisi hatukubaliani navyo. Kulikuwa na mambo matatu ambayo la kwanza tulilipendekeza sisi kupitia kwa uongozi wetu kwamba tungependa mabadiliko ya muda wa uongozi uwe kutoka mwaka mmoja kuwa mitatu, kwa sababu zinazoeleweka kwamba uongozi unapoingia madarakani unahitaji muda kuweza kutimiza malengo ya huo uongozi. Lakini kulikuwa na haya masuala mengine mawili. Moja, kwamba anayependa kugombea uongozi awe ana miaka 10 ya uongozi ya uwakili. La pili, awe ana ofisi ambayo inawaajiriwa watano au zaidi. Na sisi tuliona kwamba haya mambo mawili hatuyapendi kwa sababu yatafanya mawakili wetu vijana wasiweze kugombea uongozi. Na sisi tungependa katika succession ya uongozi lazima kuwe na vijana ambao watakuwa wamepata experience wakati wanapokuja kuchukua uongozi mkubwa. Sasa unapomnyima nafasi ya kugombea kwa sababu hajafikisha miaka 10 ya uwakili, tuliona kwamba hayo mambo mawili sio mazuri. Na mimi kama makamu wa rais nilipewa wajibu huo kwenda bungeni, kwenda kueleza nini tunachokipewa kitaka kwenye huo mswada. Niliongozana na chapter convener wa Dodoma, Mama Mary Munisi, pamoja na wakili mwingine anaitwa Amoni Mwakapeje. Kwanza kabla tujaenda bungeni, tulikaa pale kwenye ofisi yetu ya Dodoma, tukapitia ile bango kitita letu. Kulikuwa na sheria nyingine nyingine pia ambazo zilikuwa zinatakiwa kurekebishwa, ambazo pia tuliona kwamba hazikuwa na sababu. Sheria kama ya ushahidi wa mtoto mdogo, kwamba hata kama hajui nini maana ya kiapo na nini, basi ushahidi tu uchukuliwe. Kulikuwa na vitu vingine vingi tu. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana kwamba sasa tuende tukaongee kwa niaba ya Tanganyika Law Society, na mimi ndio nilikuwa mwongeaji mkuu kueleza kwa nini tunafikiri kwamba swala la uongozi halihitaji miaka, linahitaji uwezo wa mtu. Na ndio maana hata wabunge hawaulizwi kwamba una miaka mingapi ya kuingia bungeni. Lakini serikalini kuna watu wameajiriwa ambao wengine ni wadogo tu. Ujaji unaambia utakuwa tu na miaka 5 ya kuwa mwanasheria, unaweza ukawa jaji. Sasa kwa nini sisi tuambiwe kwamba mpaka uwe kuna miaka 10 ndio uweze kuwa kiongozi, au uwe na ofisi ambayo ina waajiriwa 5? Kwa sababu sasa hivi ofisi mtu anaweza kaiongoza peke yake kwa sababu ni mambo ya mitandao. Basi tulieleza yote haya.
Na tulichukua karibu saa nzima na nusu pale bungeni kuyaeleza kwa nini tulikuwa tunafikiria kwamba sisi katika mapendekezo yale ni moja tu ambalo tunalipenda na hilo ndo tunaomba lipitishwe, kwamba muda wa uongozi uongezwe kutoka mwaka mmoja kwa miaka mitatu. Mwenyekiti aliyekuwepo, makamu mwenyekiti wa ile kamati ndio alikuwa anaongoza siku ile, akasema ametusikia na kwamba maoni yetu yatachukuliwa kwa umuhimu wake, kwa sababu ni swala ambalo linatugusa sisi. Kwa hiyo tulitoka pale tukijua kwamba katika hali yoyote ile maoni yetu yatakuwa yamechukuliwa kama tulivyoyaomba. Lakini sheria ilivyokuja ikajikuta iko tofauti. Sasa wanasheria wetu ambao tunajua kabisa chama hiki kikubwa ni chama cha wanasheria, na wanasheria siku zote tunaambiwa kwamba ni wasomi ambao tuna uwezo mkubwa kabisa, lakini unakuta kwenye mitandao watu wanaongea vitu tofauti kabisa. Utafikiri sasa tumeacha uwanasheria, tuko tu mitaani. Mimi naomba wanasheria, hebu wawe watulivu na wewe wanatafuta ukweli kabla ya kuongea kwenye mitandao hii, kwa sababu watu wengine wanaona kwamba kumbe hiki chama kuna mgawanyiko, viongozi hawafanyi kazi, hawafuatilii mambo ya wanachama wao, jambo ambalo sio la kweli. Mambo mengine Rais ameyaeleza ni jinsi gani tunayafuatilia na ataendelea kueleza vitu vingine ambavyo vinahusika na maslahi ya wanachama wetu. Lakini kwa ujumla chama hiki sisi viongozi tulifanya kazi kubwa kwa ajili ya kutetea maslahi yetu kwa ajili katika mabadiliko ya huu mswada wa sheria ambao sasa hivi ni sheria ambayo wanasheria wengi hatuipendi. Na baada ya hapo rais atakuja kueleza ni kwamba tulisema kwamba hii sheria pamoja na kuwa imepita, lakini hatuiachi hivi hivi. Tukawaambia, tukasema kwamba katika kikao tukakubaliana kwamba tutaipinga mahakamani. Na mwanachama wetu mmoja wa Governing Council tukampa kazi pamoja na kamati yetu inayohusiana na mambo ya sheria washughulikie swala hili, kutayarisha kesi kwenda mahakamani. Tunaamini kabisa kwamba watakuwa kwenye huu mchakato na watatujulisha hatua gani wamefikia. Asante Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana. Asante sana. Yeah, okay. Jambo la pili ambalo nitaka nilifafanue sana ni maslahi ya wanachama. Mimi ni mwanachama wa TLS. Leo mimi ni kiongozi. Kesho naweza nisiwe kiongozi. Maisha nazunguka, lakini nitaendelea kuwa mwanachama. Ikiwa sitathamini na kujali maslahi ya wanachama leo, kesho na mimi kuna mtu ambaye hatajali maslahi yangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna kiongozi wa TLS mwenye akili timamu ambaye ataacha kujali maslahi ya wanachama wake. Na hili nalizungumza kwa uchungu sana kwa sababu nimeona tuhuma zikielekezwa hasa kwangu mimi binafsi kwamba rais hujali maslahi ya wanachama wake. Mimi naomba niwaambie, sijawahi kusema hadharani, japokuwa waziri wa Katiba na Sheria aliwahi kuzungumza hadharani wakati ule Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro aliwahi kusema yale tuliyozungumza kule tulipokwenda Ikulu ya Chamwino kumuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kama sisi mawakili, hebu kama amesema Mzee Nyabiri jambo zuri sana, hebu tufanye utafiti wetu kabla hatujamshutumu mtu. Right to be heard ni haki ya msingi, one of the principles of natural justice. Msikilize mtu kwanza kabla hujamhukumu. Miongoni mwa watu ambao mimi ninajisikia vibaya, sipendi kutaja majina ya watu, lakini ni miongoni mwa mawakili ambao wamekuwa wakishutumu kwenye baadhi ya vyombo, na sitataja jina lake, lakini kuna wakili mmoja ambao mimi nilisimama mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikamwambia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ya sera yako nzuri ya 4Rs, zile 4R mojawapo inahusu reconciliation, maridhiano. Naomba kwa jina la maridhiano Basi mwanachama wangu ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za uhaini aachiliwe. Wakati huo ilikuwa ni tarehe 14 Agosti mwaka 2023 pale Ikulu ya Chamwino. Na nilizungumza kwa uchungu kwa sababu wanachama hawa ndio walionipigia mimi kura 748 kunichagua, na waliniamini kwamba ninaweza kusimamia haki zao na maslahi yao, ndio maana wakanichagua. Sasa inapofika stage unasimama kusimamia haki mpaka katika ngazi ya juu kabisa ya mkuu wa nchi, unamtetea mwanachama wako katika ngazi ya mkuu wa nchi na watu hawaoni. Sijui hapo tegemea ufanye nini. Walitegemea labda sijui nifanyeje, nijimwagie petroli, nijiwashe au nifanyeje, au ninywe sumu au nijinyonge. Sijui nini ambacho kilikuwa kinategemewa hapo yani. Kwa hiyo ninaomba, yani niombi, yani it is really touching me personally, kwamba tunapoanza kutuhumu watu wengine, kabla hujatuhumu fanya research yako effectively. Nimewasiliana na baadhi ya watu kwenye baadhi ya cases hizi za baadhi ya wanachama wangu personally, on my personal time, kwa kutumia personal resources at times nimeweza wakati mwingine kuwasiliana na viongozi wa chapter. Nakumbuka nilimpigia simu wakili Baraka wa Morogoro, nikamwambia hebu fuatilia hili jambo, gari la mheshimiwa limeachwa Mikumi, hebu lifuatilie haraka. Lakini utashangaa kesho kesho kutwa kwenye media unaambiwa umetoa message legelege, governing council yako haifanyi kitu chochote, hailindi maslahi. Governing Council ya kwetu ni Governing Council ya kwanza ku withdraw member wake kutoka kwenye Advocates Committee kwa sababu ya kutokuridhishwa na maamuzi ya kumfukuza Senior Counsel Mpoki, wakati Senior Counsel Mpoki akimtetea member wetu. Sasa unataka ufanye nini tena? Governing Council imeteua watu wa juu kabisa waliokuwa rais na makamu wake Dr. Nshala na Mheshimiwa Mpoki, hebu nendeni mkamtetee member kwenye Advocates Committee. Wakafika kwenye Advocates Committee, Dr. Nshala akapewa warning, reprimand, naambiwa written reprimand, na mwenzake akafungiwa miezi 6. Governing Council ikakaa kikao cha dharura ikasema sasa tunafanya nini? Hebu tuitishe memba wetu aliyeko kule kama balozi kuonyesha kwamba tumechukizwa na hiyo hatua, tukamwithdraw. Watu wengine wanasema tumemsuspend. Sisi hatukususpend memba wetu, tulimuondoa, tulimuwithdraw. Yule memba wetu hakuwa na kosa lolote la kuwa suspended. Kwa hiyo tulichokifanya ni kama kumrudisha balozi nyumbani ili taratibu za kidiplomasia ziendelee. Tukaandika barua kwa jaji mkuu, jaji kiongozi, tukitoa malalamiko yetu kwamba jamani, huyu wakili tuliyemtuma kama governing council akafungiwa, ni kama umeifungia governing council yote. Maana Mheshimiwa Mpoki hakwenda kwa ridhaa yake, sisi ndio tuliyemtuma kama governing council. Tumepambana kuhakikisha kwamba katika utaratibu wa kisheria pasipo kuvunja sheria. Sisi ni mawakili, maofisa wa mahakama, lazima tuheshimu utawala wa sheria. Kila wakati tunahubiri utawala wa sheria, there is nothing else you can do. Sasa tunafanya taratibu za kisheria kufuatilia haki za msingi za mwanachama mwenzetu ambaye alikuwa anamtetea mwanachama mwenzetu, lakini bado tunalaumiwa. Sasa sijajua hapo mawakili walitegemea sasa sisi tufanye nini? Baadhi ya mawakili wakawa wamejitokeza wakasema tunataka iitishwe mkutano wa dharura. Wakafuata utaratibu ambao utaratibu wenyewe ulikuwa unafuata sheria iliyokwisha rekebishwa. Tukagundua kabisa kifungu walichotumia hakiendani na taratibu zinazopaswa. Kwa hiyo tukasema pamoja na kwamba hawa watu hawajafuata sheria, sisi kama Governing Council sheria inaturuhusu, sheria Tanganyika Law Society Act inaturuhusu kwamba, na inasema kabisa kwenye kifungu kile cha 21, kifungu cha 21 kimezungumza vizuri, kifungu kidogo cha pili kwamba the council may, where circumstances so permit, convene other general meetings of the society. Kwa hiyo tukasema, I mean, yeah. Tukasema sasa tutumie kifungu hichi kuitisha extraordinary meeting ili sisi wanachama kwa ujumla wetu tujadili hii kadhia ambayo imetokea, alafu tuitolee ufumbuzi. Na tukaitisha mkutano tarehe 10, ulikuwa ufanyike mkutano tarehe 16 Disemba mwaka jana.
Wote ni mashahidi. Tukaitisha, tukafanya na maandalizi. Ukumbi ulikuwa hapa jirani tu. Wameshaleta na mabango, mabango mengine yako ofisini mpaka sasa hivi hayakutumika. Vijana wanajiandaa hapa, siku za mwisho inakuja oda hapa kutoka mahakamani, oda ya mahakama ambayo inatuambia kwamba pamoja na mambo mengine kwamba mkutano wenu umezuiliwa, mkutano wenu wa annual general extraordinary annual general meeting umezuiliwa kwenye ile kesi miscellaneous cause namba 2700, elfu mbili ngapi ile ilikuwa? 27,673 ya mwaka 2023 ambayo inamhusu Baltazari Bosco Mahai ambaye ni mwanachama wetu dhidi ya Tanganyika Law Society na Attorney General, na imetoka ex parte. Sasa wewe ni wakili, umeletewa oda, alafu unaambiwa kwamba oda hii ni ya mahakama na unajua taratibu sheria inasemaje. Document inayotoka mahakamani, presumption ya kwanza ni genuine document na ni ya mahakama unless the contrary has been proved, na ni jukumu lako kuprove the contrary. Sasa wewe unaambiwa hiyo document wewe umejuaje kama sio feki? Kwa nini mliendelea kuahirisha mkutano wakati document ingewezekana ikawa ni feki? Sasa kama ingekuwa ni ya ukweli na umeendelea na mkutano, sio contempt of court? Na ukweli ni kwamba sisi tulifuata taratibu za kisheria. Document imekuja, ina muhuri wa mahakama, tuna presume hiyo document ni genuine mpaka tutakapo prove the contrary. Na ndio maana Jumatatu yake tulienda mahakamani kufuatilia, je, hiyo document ni ya mahakama? Na tukagundua kweli document imetolewa na mahakama, hakuna ubishi. Sasa wakili anakulaumu kwa kutii sheria, kwa kutii mahakama, kwa kutii amri ya mahakama, na huyo ni wakili. Anakujaji kwamba wewe ni dhaifu sana kwa sababu umetii amri ya mahakama. Na huyo ni afisa wa mahakama anakutuhumu hivyo. Sasa mimi nashindwa kuelewa hivi sisi mawakili tunataka nini? What do we want as lawyers? What do we want? Sasa mimi lengo langu ni kuzungumza kama kutoa ufafanuzi. Kilichotokea hakuna hata mtu mmoja alitaka kitokee. Mimi siwezi kuitisha EGM, nimeacha safari zangu, nimeacha kila kitu, ratiba zangu, alafu nije ni frustrate tena mimi mwenyewe extraordinary mwenyewe ambayo nimeitisha mimi mwenyewe tena kwa kutumia discretion yangu under section 21(2), alafu nije ni frustrate wakati nimeitisha mimi. Ningekuwa sitaki EGM, ina maana tungesema tangu mwanzo mmekosea procedure, fuateni procedure. Sasa hizi tuhuma zinatoka wapi? Mimi anyway, nisizungumze maneno mengi Vice President, lakini kuna wakati unafika kama kiongozi unachoka. Unachoka kwa sababu unaona watu unaotaka kwenda nao kuvuka katika hali fulani, wale wenyewe wanaanza kukuchoma mikuki mgongoni wakati wewe wamekuomba uwaongoze kuwafikisha katika yale malengo ambayo yenye maslahi yao. Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho nataka kusema ni kwamba tulichukua hatua. Hatua ya kwanza ni kutii amri ya mahakama. Hakuna dhambi kwenye kutii amri ya mahakama. Sisi ni maofisa wa mahakama. Kila wakati tunahubiri utawala wa sheria. Huwezi kuhubiri utawala wa sheria wakati unavunja wewe mwenyewe amri za mahakama. Sisi wenyewe tunakuwa wakali sana pale ambapo amri tulizopewa na mahakama haziheshimiwi na baadhi ya taasisi za serikali. Sasa tunataka kuonyesha nini umma? Kwamba amri za mahakama ni za kupuuza tu. Mwisho wa siku sisi mawakili wote tutakuwa kijiweni, kwa sababu mwisho wa siku ukipata order lazima uende hiyo amri itekelezwe, si ndio bwana mzee? Sasa kama hiyo amri haitekelezwi, kuna haja gani ya kwenda mahakamani? Kwa hiyo mimi wito wangu kwa mawakili ni kwamba hebu kama tunahubiri kuhusu utawala wa sheria, hebu tuzingatie utawala wa sheria. Sisi wenyewe tuwe ni champions wa rule of law. Tuonyeshe the difference. Na hicho ndicho ambacho kinatakiwa. Alafu jambo lingine ni kwamba extraordinary imeshaamuriwa kwamba isiwepo. Sisi hatukukaa kimya. Mimi tarehe 16 nilikuja hapa ofisini, tukaitana na baadhi ya wenzangu, tunafanya nini way forward, tukapeana majukumu. Na ndio tukatoka na maazimio na tukatoka na maelekezo kwa kwenda kwa secretariat na kwenda kwa wanachama. Tukawaambia miongoni mwa mambo ya kuyafanya, kwa sababu miongoni mwa mambo ya msingi ni kwamba kesi kama hii sio ya kwanza Tanganyika Law Society. Zimekuwepo kesi nyingi sana zinazoiandama Tanganyika Law Society. Lakini ilikuwa ni kesi ya kwanza mimi katika maisha yangu ya uwakili kuona inatolewa ex parte siku za karibuni dhidi ya Attorney General. Nilishangaa hata mimi mwenyewe. Mheshimiwa Nyabiri, wewe umekuwepo kwenye field muda mrefu kuliko mimi. Sijui kama ulishakuona ex parte inatoka dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tukasema kuna kitu ambacho hakiko sawa. Basi pamoja na mambo mengine tufuate taratibu za kisheria kuhoji na kufuatilia.
Na miongoni mwa mambo ya msingi ambayo tuliyafuatilia ni pamoja na kutoa maelekezo ambayo tulitoa maelekezo kwa secretariat na tukatoa kwa maandishi kwa members pia kwamba ijapokuwa ile EAGM imefutwa kwa amri ya mahakama, lakini kulikuwa na semina ambayo ilikuwa inaandamana na ile extraordinary general meeting. Ile semina ifanyike kwa sababu order haikuwa imezuia semina, ilizuia mkutano mkuu wa dharura, na ile semina ikafanyika tarehe 22. Sasa cha ajabu ni kwamba wanachama waliokuwa wameomba extraordinary general meeting na kwenye mitandao walionekana kama ni wengi sana. Ile siku ya tarehe 16 tulivyokuwepo hapa, nilikuwa nawauliza secretariat ni wanachama wangapi wamethibitisha kwamba kesho watakuja physically mubashara hapa kwenye extraordinary. Walikuwa hawafiki 120, ilikuwa ni pungufu katika wanachama wetu karibu 12,000. Tulikuwa 11,600 na ngapi sasa hivi. Wanachama waliokuwa wamethibitisha kuja kuzungumzia maslahi ya chama chao ni karibu 100. Yaani hebu fikiria 100, walikuwa tena kwa kuchanganya na secretariat wanafika 125. Sasa wenyewe ukiangalia wale wanachama pekee ambao hawaujumuishi secretariat hawafiki 100. Maana yake ni nini? Maana yake ni kama hatuna commitment kwenye chama chetu na mambo yanayotuhusu, japokuwa ni wepesi sana kulaumu na kuandika kwenye mitandao ya kijamii. Tarehe 22 yenyewe tukaitisha ile semina tujadili mambo yale yale, ili kwamba members waende wakajadili yale mambo ya msingi yanayohusu maslahi ya wanachama na marekebisho ya Tanganyika Law Society Act pamoja na masuala ya nidhamu ya mawakili kwenye ile Advocates Committee yajadiliwe katika ngazi ya chapters na zones. Lakini tukaandaa CLE ili waelewe majukumu ya ile kamati ya advocates ni nini na majukumu ya wanachama ni nini, na wafahamu pia kuhusiana na marekebisho hayo yaliyoletwa yana effect gani. Lakini mwisho wa siku tarehe 22 hata turnout yenyewe ilikuwa ndogo sana. Mimi nilikuwepo hapa asubuhi saa 3 wakati semina inaanza, hapo ukumbini walikuwepo watu wanne, mtu wa mada na watu wengine wanne, wanachama hawapo. Sasa katika mazingira kama hayo unataka nini kifanyike? Kwa hiyo kwa ufupi, tuko wepesi sana kutuma lawama kwa viongozi na kwa governing council, lakini hatuangalii sisi wenyewe wanachama commitment yetu iko katika ngazi gani. Kwa hiyo mimi nitaka tu kusema kwamba hilo na lenyewe tulilifanyia kazi, na hivi ninavyozungumza ninafahamu kwamba extraordinary meetings zinaandaliwa katika level ya chapters na kwa coordinated, na muda wowote zitafanyika, na tulitoa pia maagizo kwamba kesi yetu itakapokuja basi wakili Francis Stola na wakili John Seka waongoze jopo la mawakili wetu kwenda kuiwakilisha Tanganyika Law Society kesi ile ya Bwana Baltazari itakapoitwa mwezi Februari kwa ajili ya ni kutajwa au ni kusikilizwa, ili na sisi tuweze kutoa hoja zetu mbele ya mahakama, kwa sababu sisi ni maofisa wa mahakama. Kwa hilo ni jambo la pili ambalo nitamani nilitolee ufafanuzi kuhusiana na mambo ambayo tumeyachukua. Kwa hiyo kuhusiana na haki za wanachama tumefanya kazi kubwa sana. Bahati nzuri namuona hapa mbele yetu wakili Manoti ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ambayo nilikuwa nawasiliana naye sana wakati wa kesi ambayo ni muhimu. Nitaomba baadaye na yeye aseme ni kitu gani tulimtuma kufuatilia kwa ajili ya haki za wanachama, kwa sababu inaonekana kama vile hatuhusiki kabisa na haki za wanachama na maslahi yao, lakini ukweli ni kwamba tunafuatilia kwa karibu maslahi na haki za wanachama wetu. Kwa hiyo naomba hilo liweke kwenye rekodi na rekodi ziwe very clear. Lengo langu la kuzungumza sio kujitetea, ni kurekebisha records zikae clear, iwe kwenye record kwamba kazi mliotutuma tunaifanya kwa uaminifu. Hilo ni jambo la pili ambalo ni kubwa. Jambo la tatu, sijui kama atalizungumzia sasa hivi Manoti au tuendelee na jambo linalofuata. Jambo la tatu ni kuhusiana na Afrika Mashariki. Wanachama wa Afrika Mashariki na ada za wanachama wa Afrika Mashariki. Tunafahamu sote kwamba maamuzi ya Governing Council zilizopita ndio yaliyoamua kwamba kurudisha ile compulsory membership na baadaye wakapeleka kwenye AGM. Swala hili lilipingwa mahakamani kwenye ile kesi maarufu ya Hekima Mwasipu. Nafikiri mnaifahamu vizuri. Ilikuwa ni kesi ya Hekima Mwasipu na wenzake dhidi ya Tanganyika Law Society, Miscellaneous Cause namba 2 ya mwaka 2023. Na kesi hii ilimalizika kwa maamuzi Kuwa kinyume na matarajio ya wanachama wengi waliokuwa wanasema kwamba compulsory membership haikufuata utaratibu, kitendo cha kuirudisha tena, kwa sababu mwaka 2017 18 tayari tulishaiondoa kwa kupitia AGM. Na mwaka jana tukiwa kwenye mkutano wa AGM ilikuja kama AOB, ajenda moja ambayo mimi ajenda moja wapo ambayo nilisimamia kama rais mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni ajenda hii ya East Africa Law Society, na baadaye ajenda ya pili ilikuwa ni ya kufunga mkutano. Sasa kwenye AOB ya mwaka jana pale Arusha, suala hili la membership, compulsory membership ya ELS tulilizungumza na wanachama waliokuwepo kwenye ule mkutano wengi walisema sio sahihi kuizungumzia hiyo agenda kama AOB, is a substantive agenda. Kwa hiyo ikajadiliwe katika level ya chapters na level ya zones, alafu irudi kama agenda mpya kwenye AGM inayokuja. Hayo ndio maazimio ambayo yalitoka pale Arusha, na kazi hiyo ilifanyika. Vikao vilifanyika katika ngazi za chapter zote kujadili. Mimi nilishiriki kwenye chapter yangu ya Ubungo kujadili kuhusu compulsory membership, na members wengi wanasema no, swala la compulsory membership sio sahihi, na hakuna hata mmoja katika watu ambao nimekuwa nikiongea nao siku za karibuni, ukiacha tu watu wachache ambao wanaunga mkono compulsory membership. Sasa swala hilo limejirudia tena sasa hivi, inaonekana kama vile sisi tumenunuliwa. Watu wanaandika kwenye mitandao, Sungusia apandishwa ndege aenda Bujumbura kwenye ELS, ametusahau, ametusaliti. Kwenda ELS, kwenye mkutano wa ELS ni jukumu langu mimi kikatiba kama rais wa president wa Tanganyika Law Society. Rais wa Tanganyika Law Society ni miongoni mwa viongozi wa East African Law Society kwa mujibu wa katiba, members zao. Na Tanganyika Law Society ni shareholder wa East African Law Society. Kwa hiyo there is no way unaweza ukaepuka majukumu yako ya statutory. Umeambiwa wewe ni rais kiongozi na wewe ni kiongozi kwa mujibu wa ofisi yako, na sheria inakutaka wewe ni subscriber na ni shareholder. Nenda kwenye kikao, kwenye AGM ya kampuni yenu, kwa sababu East Africa Law Society imesajiliwa kama company. Sasa lakini members wake ambao wako ni shareholders ni hao Kenya Law Society, I mean Law Society of Kenya, Uganda Law Society, ya Zanzibar, ya kwetu, na nyingine zinaanza kuongezeka, na naamini Burundi, Rwanda, zinaendelea kuongezeka katika ile membership. Sasa hivi tuna South Sudan inakuja, DRC inakuja, Somalia inakuja kwenye East Africa Law Society na kadhalika. Sasa sitaki kuwachosha. Swala ni kwamba sisi Governing Council tulichokifanya ni kwamba tuliona kikwazo ni nini. Kikwazo kilikuwa ni kwamba Governing Council iliyopita ilikuwa pia imetoa masharti kwamba huwezi kupata kitambulisho chako cha TLS kama hujalipia East African Law Society membership. Na tulichokifanya miongoni mwa vikao vya mwanzo kabisa, ndugu Nyabiru nakumbuka, ni kuondoa compulsory nini ile sio compulsory fee, tuliondoa ile prohibition ya vitambulisho, kuondoa kwamba usipate kitambulisho. Tukasema wanachama wote wa Tanganyika Law Society, mradi wewe umelipia fees zako zote za judiciary na za TLS, huwajibiki kunyimwa kitambulisho chako kwa sababu tu hujalipia East African Law Society fees. Na tukarelease vitambulisho vya wanachama wetu wote, kwa sababu ilikuwa inaleta kikwazo, kwa sababu hao wanachama wanataka wakafanye kazi ili walete fees waweze kusaidia chama chao, then unawanyima kitambulisho, wanafanyaje kazi? Kwa hiyo tukasema is not logical, wape vitambulisho wafanye kazi. Swala la kwamba fees ni mandatory au sio mandatory lirudi kwenye mkutano mkuu kama ilivyoelekezwa na AGM. Hatuwezi sisi kukiuka maagizo ya AGM. Maana wengine wanakiona sasa mara kwa mara wanasema, oh, umekiuka maagizo, umekiuka. Sasa maagizo ya AGM na yenyewe unataka na yenyewe tuyakiuke. Kwa hiyo sasa yani hapo unafanyaje? AGM imekwambia nenda fanyia kazi, leta kwenye kikao kifuatacho. Alafu wewe unafanya nini baada ya hapo? Umefungwa mikono. Kwa hiyo ajenda hiyo bila shaka itaingia kwenye ajenda substantive zitakazoenda kwenye AGM inayokuja, ili wanachama wajadili waweze kuona is it swala la membership ya East Africa Law Society, should it be compulsory or should it remain optional kama ambavyo miaka ya nyuma ilikuwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nitamani nitoe ufafanuzi kwamba hakuna sabotage yoyote kwa upande wetu. Tunafuata taratibu na sheria ambazo tumejiwekea wenyewe. Nafikiri nimezungumza kwa kirefu, nisipoteze muda mwingi. Yes. Miongoni mwa tuhuma nyingine ambazo ED nataka ufafanue ni kuhusiana na masuala yanayohusu CLE, Continuous Legal Education na induction.
Na swala la taarifa za fedha zinatolewa wakati gani, wapi? Hebu waeleze wanachama, sababu hayo ni mambo ya operation.
Asante sana President. Mimi naomba nielezee kwa ufupi sana swala la CLE pamoja na reports za fedha na induction. Kwenye swala la CLE, kwanza tunaomba members watambue kwamba CLE ni takwa la sheria ambayo tumejiwekea wenyewe Tanganyika Law Society. Na Tanganyika Law Society CLE regulation inatutaka members kuwe na pointi 10 ili uweze kurenew practicing license yako ya mwaka unaofuata. Na CLE regulation imeipa power CLE committee ambayo inachaguliwa na council kuandaa na kuhakikisha semina zinafanyika ili watu waweze kupata, members wa Tanganyika Law Society waweze kupata points zinazostahiki ili waweze kurenew. Ukiangalia kwa mwaka jana, mwaka 2013, mwaka 2023, semina ambazo zilikuwa organized na Tanganyika Law Society zilikuwa 89. Semina hizo zote, kila semina moja ilikuwa ina point 2, ina attract point 2. Lakini pia kulikuwa kuna semina 8 ambazo zimekuwa organized ambayo na yenyewe ilikuwa zinachajiwa shilingi 50,000 ambazo zilikuwa zina pointi 4. Na hizi za mwisho za remedial ndio zina 100,000 lakini zina pointi 4. Semina hizi zote ziliwekwa na kamati kwa sababu ya kusaidia members kuangalia muda wake ni upi unaomfaa na wakati gani yeye anaweza kuweza kufanya semina ili aweze ikifika mwisho wa mwaka kuweza kupata zile pointi zinazostahili kurenew license. Lakini ukiondoa na hizi, sheria inataka members wa attend hizi, imetoa members wa attend hizi free events za chama. Kwa mfano, unaweza ukaattend Law Week, unaweza ukaattend Saba Saba, Nane Nane, zile events zote ambazo Tanganyika Law Society zina organize, zote hizo ni free events na zote hizo zinatoa points kwa members. Hivyo ukisikia member mwisho wa mwaka anasema kwamba sina points na nimenyimwa fursa ya kuweza kurenew kwa sababu ya tumepewa remedial za 100,000, unashangaa na tunashindwa kuelewa kwamba inakuwaje member anasema hivyo, kwa sababu semina 89 zenye pointi mbili mbili na kila semina ni shilingi 20,000. Sasa najiuliza kwa nini kwamba member anasubiri mwishoni mwa mwaka ili aweze kwenda labda akatafute zile semina ambazo ni remedial. Member anaweza kwenda semina hizi za Law Week au hizi events zingine na anaweza akapata points bila hata kulipa pesa yoyote na akapata points zote 10 kabla hajafikia muda wa kurenew license yake. Hivyo nadhani haya malalamiko ambayo yanaletwa na members ya kusema kwamba secretariat au governing council ina dhulumu labda young lawyers kwa sababu hawana pesa kwa kuwawekea semina za pesa kubwa, nadhani ni hoja ambazo sidhani kama zina mashiko. Member anaweza akahudhuria events mbalimbali ambazo zinakuwa organized na TLS na ni ziko free. Kwa hiyo kwenye hilo President, sidhani kwamba kuna issue. Lakini kingine ni suala la induction. Induction ya governing council. Sheria inataka secretariat au management iandae induction kwa ajili ya governing council pamoja na viongozi wote ambao wanachaguliwa wakati wa annual general meeting. Na kwa mwaka 2023 management ilifanya induction, iliandaa induction yake immediately baada ya annual general meeting, na iliandaa induction kwa ajili ya governing council, lakini pia iliandaa induction kwa ajili ya chapter leaders. Induction ya council yenyewe ndio iliyokuwa imeanza, na ilianza kwa sababu ilitaka kuipa fursa council iweze kuwa na uelewa wa vitu vya taasisi kabla hatujakwenda kufanya induction ya chapters. Lakini kutokana na kwamba na iliandaliwa kwa siku mbili, Lakini kutokana na kwamba siku ya kwanza kulikuwa kuna some of governing council walikuwa bado hawajafika kutokana na changamoto za usafiri, lakini pia kulikuwa kulitokea swala la council ilitaka kuandaa yes, kulikuwa kuna statement ambayo ilikuwa inaandaliwa kwa ajili ya DP World.
Kuhusu DP World.
Kwa hiyo ikafrustrate siku ya kwanza ya induction ya council kufanyika. Kwa hiyo council wakakubaliana kwamba induction iendelee siku inayofuata. And then council, kwa sababu kile kile kinachofundishwa kwenye induction ya council ndicho hicho hicho ambacho kinafundishwa kwenye induction ya chapters. Then council watajumuika na chapter leaders kwenda kufanya induction hiyo pamoja, na kwa sababu facilitator alikuwa ni huyo huyo, alikuwa ni Advocate Elibariki Maeda. Kwa hiyo council walikwenda kwenye induction ambao walifanya hiyo ya wenyewe, lakini pia walifanya pamoja na chapter leaders. Lakini tulipofika katika kikao cha kwanza cha special meeting ya governing council, kulikuwa kuna concern ya one of the council member akisema kwamba bado anaona kwamba induction haijafanyika, lakini council kwa resolution yao waliamua kwamba induction ilifanyika, lakini ili ku accommodate concern za member wao mmoja, wakaorder secretariat ifanye online induction, na ilituambia kwamba tuwasiliane na Mr. Elibariki ili tuweze kufanya ile online induction. Tulifanya jukumu hilo, tulifata maamuzi ya council na tukamtafuta Mr. Elibariki kwa ajili ya kuconduct online induction, na tukatoa taarifa ya kikao hicho ya induction hiyo. Lakini tulipotoa taarifa kwa member kwa njia ya email kwa member wa council, members wa council ambao baadhi yao walikuwa wametoa udhuru, lakini baadhi yao walisema kwamba wanaona kwamba tena isifanyike ile induction online. Walisema kwamba wanatamani kwamba hiyo induction tena ifanyike physical. Sasa secretary tukawa tunashangaa inakuwaje council hiyo hiyo ambayo imetoa maamuzi kwamba tuandae online induction, lakini member huyo huyo ambaye alikuwa analalamika kwamba anataka kufanyiwa induction tena kwa mara nyingine akaamua tena kuto kuconfirm ile induction, akasema kwamba anataka tena induction ya physical. Tukasubiri kikao kitakachofuata cha physical cha council ambayo kilikuwa kimepangwa Dodoma, ilikuwa ni mwezi, nadhani ilikuwa mwezi Septemba, ili council iweze kutupa mwongozo tunafanya nini, kwa sababu ile online meeting induction ambao waliitaka tuifanye tumeiandaa na imekuwa frustrated. Sasa je, tunafanyaje kwa kutokea hapo? Kikao kilichotakiwa kifanyike Dodoma hakikufanyika kwa sababu kilikosa quorum. Ikabidi tusubiri kikao kingine kinachofuata ambacho kilifanyika Oktoba. Tulipofika Oktoba, tuliwaambia kwamba kikao kile, induction ile ilishindwa kufanyika na council ikaorder tena tuandae induction session nyingine ya online, lakini tuandae session hiyo baada ya kuwepo kwa sababu tayari kulikuwa kuna vacant tena ya uongozi katika zone moja. Then ikasema akipatikana kiongozi wa zone mwingine, then tutafanya tena hiyo induction ambayo ni online. Na uongozi wa zone ambayo ilikuwa imekosa leader imekuja kupatikana hivi karibuni. Kwa hiyo ile kwa vyovyote vile induction ile ambayo ilikuwa online ilikuwa frustrated, lakini si kwamba induction haikufanyika. Induction ilifanyika pamoja na chapter leaders na council members wali confirm kwamba hiyo induction ilifanyika, na wali confirm even kwa kutumia resolution zao. Na hata ukienda kwenye resolutions za council utakuta kwamba council waliconfirm kwamba induction imefanyika.
Asante.
Kwenye swala
Yeah.
report kuhusiana na hili swala la financial reports za taasisi, kuna financial reports ambazo ni annual financial reports ambazo zinakuwa ziko audited na external audit. Hizo reports huwa zinakwenda Kwenye annual general meeting na members huwa wanaziadopt. Kwa mwaka huu ambao council hii ya 2023, ripoti yao ya annual ya financial itapelekwa kwa members kwenye AGM ya mwaka huu 2024, tarehe ambayo Governing Council itaitangaza. Lakini ripoti zingine ambazo zinapelekwa kwenye council ni ripoti za quarter za financial ambazo mara nyingi zinakuwa ni internal audited report, financial reports na management narrative reports, na ripoti hizo zimekuwa zikipelekwa kwenye council kila kwenye quarter, na council huwa wana adopt na baada ya hapo wana endorse na kuziweka katika minutes. Ukienda kuperuse minutes zote za council utakuta council wame confirm na kuadopt reports zote za quarter tatu ambazo kuanzia mwezi wa tatu mpaka mwezi huu wa mpaka kota ya tatu tayari zimeshapitishwa na council. Asante sana, President.
Malizie Mheshimiwa Rais mambo mawili. Kuna swala ambalo mawakili wetu wameliongea sana kuhusu budget, kwamba Mheshimiwa Rais amekalia budget hasa zile za chapters, lakini wanashindwa kwa kujua mambo mawili kwenye swala la budget, kwamba budget inasimamiwa na Honorary Treasurer ambaye ndio anapaswa aangalie budget, kama kuna tatizo lolote anaweza akatoa majibu. Ila kwa sasa ameshasimamia pamoja na management, wamefikia mahali ambapo swala la budget imefika karibu na mwisho, na tarehe 29 ya mwezi huu Mheshimiwa Rais ataita kikao cha uongozi kwa ajili ya kuja ku approve budget. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanalalamika kuhusu bajeti na kila kitu waisikilize. Na bajeti ya chapter haiwezi ikapita kabla bajeti kuu haijakamilika. Kwa hiyo nafikiri wasubiri hilo limefanyiwa kazi. Kuna malalamiko ambayo yamekuwa yakitokea na hasa mengine yalianzia kwenye GC yenyewe kwamba hebu huyu mtu anaitwa ED ajieleze ameajiriwaje, ajira yake ikoje. Sasa kwanza kuna swala la mwajiri kumuuliza mwajiriwa wake kwamba wewe umeajiriwaje. Yaani sio kitu cha kawaida hicho. Kwa sababu kama mwajiri ameajiriwa, hata kama wewe kiongozi uliopo hukumwajiri, lakini aliajiriwa na viongozi waliopita wa chama hiki hiki, wewe unawezaje kumuuliza kwamba umeajiriwaje? Sio jambo la kawaida. Lakini pia tujue kabisa kwamba ED tuliye naye aliajiriwa kihalali na uongozi uliopita, ambao huo ulikuwa ni uongozi wa TLS, na huu uongozi waliopo hauwezi kubadilisha hiyo ajira, labda kama ameonekana kwamba huyo ED sasa ana matatizo ya kikazi. Kwa hiyo sisi tunakieleza kwamba hizi kweli zilizokuwepo kuhusu competence ya ED na kuwepo kwake kama mwajiriwa ni maneno ambayo hayakuwa na msingi wowote. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo pia nafikiri ED alikuwa ameshavijibu kwenye mtandao kuhusiana kwamba kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba wakati wa manifesto ya president kulikuwa ameweka swala la soft loans ya young lawyers. Lakini tangu tuanze uongozi huu hatujaona young lawyer yote ambaye amejitokeza kuomba mkopo wote kwamba president, mimi na shida, walisema kwamba tutuwezesha kupata soft loans, sasa mimi nayo na shida hiyo, kusudi aifanyie kazi. Hakuna jambo hilo, lakini bado watu wanamlaumu president. Sasa aanzeje? Anaweza kutafuta soft loan kwa mtu ambaye hayupo? Kwa hiyo kuna malalamiko mengine mengi tu ambayo tunafikiri kwamba wanasheria wetu wangekuwa wanakaa chini, wanatulia, wanachagua maneno ya kuongea. President ni binadamu, anaweza kuwa amefanya kosa mahali, lakini sio swala kuweka mtandaoni na kuanza kulaumu. Ni swala la kumuuliza president, umefanya hili, hebu tueleze limekuwaje. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapa kwa kusema kwamba kwa kweli matumizi yetu ya mitandao kwa wanasheria wetu yamekuwa sio matumizi mazuri. Asante sana.
Mimi naitwa David Saile Manoti, wakili na ni makamu mwenyekiti wa kamati ya Members Welfare. Kama alivyozungumza President Sungusia, Juu ya maslahi ya wanachama. Hapa nataka niseme tu, yeye hakutaja jina, lakini kwa sababu mimi sijui kumung'unya maneno, niseme kwa mamlaka yake, wakati tatizo la Mwabukusi linatokea, mimi kama makamu mwenyekiti wa kamati husika ya maslahi ya mawakili alinipa dhamana ya kwenda mpaka Mbeya, na nilifika na nilipata wasaa murua kabisa wa kuzungumza na Mwabukusi kama msomi mwenzangu. Tulizungumza, tuliafikiana, aliyonielekeza kama wakili mwenzangu niliyatekeleza kadri ya instruction alizonipa yeye. Baada ya hapo aliniomba kuzileta dokumenti zake Dar es Salaam kwenye kamati ya mawakili, na mimi ndio niliye submit hizo document pale, na kila kitu kilikwenda sawa sawia. Hivyo kwa kutoa testimony hiyo, naomba niseme katika kipindi cha President Sungusia, linapozungumzwa swala la maslahi ya mawakili ametekeleza, na ningeomba Mwabukusi atoke mbele, yeye ndo awe mfano wa kuthibitisha pasipo shaka kwamba amepata huduma hiyo, maana hata baada ya kesi yake kwenda kwenye kamati ya mawakili bado President Sungusia na GC yake walitoa the most senior advocates kama alivyokwisha sema kwenda kwa ajili ya kumwakilisha yeye kwenye hilo shauri. Sasa je, Sungusia alivyoshambuliwa yeye binafsi alitakiwa afanye nini? Mimi nadhani kwa ufupi tu nimethibitisha kwamba yaliyomkuta mwenzetu wakili Mwabukusi, nimekuja hapa kuzungumza na vyombo vya habari kwa sababu Sungusia ndiye aliyenipa go ahead na dhamana ya kufika Mbeya na kufanya niliyoyafanya kwa niaba ya kamati yetu. Asante sana President.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.